Kwanza nasikianga wanakuanga packed.
Eh?
Eh?
Walai.
As I hear, as
Oops, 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 oops,
Wakina nani hao?
I hear, wanaume vienyeji inakaa pia
Wanaume vienyeji.
Si ndio maana naonanga wewe unasema nika ujina ni kama mademoto wa Central anaendanga hii side nyingine ya Rift Valley, ya Western.
sitabidi tusample.
Nyinyi, mimi niko na mori unaitanga Western na everyday juu unajua ama jamaa. Ukiwapea kazi wanafanya. Iko ni kulima shamba, wanalima shamba.
Wanasawazisha.
Iko ni kulima dem, wanamlima hadi kesho.
Proper.
Leo tunaweza jiintroduce juu tuko na new people. Kwanza wajiintroduce, waseme wao ni kina nani, eh? Wanafanyanga nini hizi streets za Kanairo? Hmm? Starting with this fine gent over here.
This fine gents.
Hii mic kwanza ina na venye ni mrefu.
So this fine gent, my name's Collins. Official name is Collins Otieno. But aliases, AKAs ni mingi. Style by Kalito, I'm Kalito, Mr. Peace Kenya 2023, 2024, Mr. Fashionista.
Oh wow.
Ni mingi haziwezi isha.
Oh wow. Oh wow.
Ninaweza endelea lakini hiyo ni episode ingine.
Hey. Hey, episode 2 yako ukijiintroduce majina za AKA AKA AKA.
Usicheze, usicheze, usicheze.
Kona matitles mingi.
We.
Niko na titles kuliko president.
Sawa. Na madam.
My name is Lina Otieno. On Instagram, Otieno_Lina. On TikTok as well, Otieno_Lina. Yeah.
Lina, unadoingi nini?
I do advertisements. We recently started an advertising agency together with Mr.
Yes.
Peace Kenya.
You know what I'm saying? You know what I'm saying?
Yes. Yeah.
Oh wow. What's the name of the advertising company?
Carlin. It's called Carlin. Very soon we are going to open an Instagram page. But for now, we are doing more of,
Calls, emails.
yeah, and indoors. And then it's like I'm a brand myself. So we are working with me first before we actually start the agency as a whole.
Oh. Oh. Nice.
Yeah.
Okay, karibuni.
Thank you.
Thanks.
Alafu
Thanks.
Thanks.
kuna Andrew Kibe Junior pale.
Tate.
Wewe pale.
Andrew Tate.
Nimekaa karibu na Andrew Kibe.
Graduation December 3rd wewe.
Nasikia kukimbia.
Au usisonge, usiende mbali. Unajua si hatupigangi wanawake.
Hapo itabidi ujichunge tu, eh?
Si hatupigangi wanawake.
I'll be on your radar.
We don't beat women. But naitwa Tasisio ama Illest Tas. Mi jina zangu ni mbili tu.
Mi ni Soni Gicheru, si Soni Soni eh. Soni Gicheru tu hivyo, eh? Hey guys, hey, Tas.
Yes.
Leo kina nani kwani wamekuwa wapi? Akina Zek, Cheryl na Marlin leo ni kama wamegoma. Huh? Ungeongelesha huyu best yako short man.
Best yangu ni nani?
Zek.
Sema the shortest man in Nairobi.
Mi alikuwa ameniambia ako shughuli zake na nilikuwa nimepanga leo tunaweza ongelea hiyo shughuli. Unajua kwanza yako kwa topic very relevant leo. So nilikuwa naona kaa atakuja leo ni mchongoe kidogo juu kawaida yake tunakuwa on opposite side of the spectrum.
Lazima kukuwe na argument.
Si ndio?
Aliingiza mkia leo.
Leo ni kaa aliona kutakuwa kumoto.
Kutakuwa kumoto manze.
Atapigwa sana. Eh?
Akaona atulie. But then so Carl, unafanyanga styling nini nini, nilicheki IG page yako, mapicha moto moto pale, eh.
Unanigas sana. Stop it.
I have to, man. Call a spade a spade, eh?
I appreciate the acknowledgement.
Eh? How is industry ama una facingi vitu kaa gani kaa stylist? Kwanza unaonanga una stylingi both men and women.
Yeah.
And also pia wewe unajistyle, eh?
I have to. Sina option.
Eh? Na.
Mimi ndio the face. I have to show a client what I'm selling.
Yeah, true. Alafu bado naona drip pale mdogo mdogo, sijui piercing, sijui nini.
Na usitake jua leo sijaoga. Nikioga na kuanga
Lakini sio basi ni kusema unaonanga mademu wengi sana in their element. Nyinyi watu na photographers, nyinyi mnajua kazi
Kwanza watu
Hii kimoja.
mnafanyanga indoors.
ocha, kuna
Umesema kwanza hapo
Nikichukua size, unaona nikichukua tape
professions.
Na wewe unamwambia unajua huwezi chukua size na nguo.
measuring.
Hadi dress lazima hii dress inatakanga ukiwa bila anything inside.
Lazima nikupate
Ay, ay, ay.
Watu na photographers. Probably wako side
Kwanza kuna
photographers,
moja.
professions siwezi date. Siwezi date photographer.
Mbona? Na ako
DJs,
Siwezi
kazi tu.
Producer?
date producer.
DJ.
Siwezi date DJ.
Nyi kwendeni huko sasa.
Siwezi date au ma MC fulani.
Kwanza hapo kwa ma DJ.
Sasa mnaniguza sana nikaa niko mbali.
DJ, ile stars pale.
Kwendeni huko. Kudije kufanya fanya hivi ngoma na kitu inafanya msitu date.
Ah, ah, nyi watu mnakwanga
Nyi kwendeni.
Na mamodel.
yani. Ah, ah.
Na mamodel pia.
Kwanza maphotographer
Hao ndio sana.
Sasa mamodel wamejua
ukishaitwa sijui nude shoot.
Zile indoor shoots.
Mko same WhatsApp group.
Ah.
kweli Soni, sikia huyu ana hate,
Anasema nini?
Hata mamodel wako the same WhatsApp group na maphotographer.
ana hate on this nigga.
Hey.
Kwa nini?
Juu ako na professional natural pictures.
Hapa we macho huku nje. Kuna macho huku nje.
Ala.
Basi mimi siangaliwangi. Sijui unaangalia.
Kwanza photographer akishapewa job ya nude shoot. Kwisha. Eh?
Mimi I will try my best, my best.
Amehit the jackpot.
Hata utanilipa. Nasema don't even pay me. Oh, kwanza kwa ameweza.
Utapiga job tu hivyo.
Client
Utapiga job kama umesalute, eh?
Ndasema hiyo ni ile day ya discount. Today is the discount day.
Na kwani hizo kama utakuwa unapata hizo majob utakuwa unafanya for free zote juu.
Asi zote unajua kuna wale matop tier, eh? Si kila mtu.
wenye lazima ujitume.
Kuna a type.
Kuna wale matop tier.
Wenye lazima ujitume.
Si kila mtu. Kuna ule demu unajua gege jua kaniita kwake. Nimeanza kumpangia hata before aniite.
Na sasa juu mlipishi, una expect akupe
Nini? Si,
Ina depend pia.
later.
we will make a deal.
Ina depend.
Ita depend.
Ina depend on what.
Hata sisio.
Ananipea nini kwanza?
Lazima you meet somewhere.
Si ndio ananipea nini? Unajua ni nini
Lazima
Si anakupea
kwanza?
you meet.
mali, kwani nini ingine inapeanwa?
Ina depend. Where are we meeting?
Ai, we hata sisi nakuogopa.
Tunaweza fanya half cash, half service, full service.
Kila mtu awin. Kila mtu awin.
Kila mtu ana win, eh. Jua umi mfuko, mi pia siumi mfuko na maybe I'm releasing some tension.
Kai.
A win is a win.
Wewe ndio nishughulikie makastoma wa hii wiki vizuri sasa.
A win is a win.
Bila pressure. Hawa watu though. I don't see hiyo mambo ya door to door.
Hey, hao watu, hao maphotographers wanakuanga na privilege ya kuona wasichana sana.
Ina make sense.
Mi najua.
Now the way you guys love women.
Sasa
I know.
Men, mnapenda wasichana sana.
si we have to ama sasa
Sasa tutafanya nini bana?
Inafika at some point sasa inakuwa anyone in a skirt.
Hapa ina depend sasa if it's like that, huyo sasa
Per year, per week una
You've not seen men like that.
huyo amechoma biashara huyo.
restart. I know.
Wewe.
You've not seen men like that.
Wewe.
Me, I know someone.
Yani tu bora akona
Umewahi cheatiwa na mwanaume alafu ukiangalia mwenye alicheat na yeye uko like, bro, do better.
I know.
bora inasonga na iko na skirt.
Guy.
Come on.
Lakini unajua
Ai.
But then why do you like, kama ni kucheat, mbona you go for someone lower than hata dem yako?
Lower.
Probably juu kuenda emotions.
Why?
Maybe ulienda kitu ilikuwa attract then and then. Si
true.
Nini hiyo kwa huo dem
kitu you had to think about.
Juu
Maybe matako, you
kiatu? Nini?
at the end of the day sambusa ni same, nini ni same.
know.
Ati sambusa.
Mwenye anakupea, unanipata?
Si ndio bana?
Mwenye anakupea, unanipea.
Leo nimelearn a new term.
Option pale hivyo ukifika grao,
Ati sambusa.
Sambusa.
ball ni same.
Ball ni same. Mchezaji ndio
No
Ina vary.
ana true.
different. Huh? Umesema ni cover the face, fire the base.
Ndio hiyo.
But ikifika hiyo point pia lazima uketi chini ujiulize
Hakuna
Jiulize maswali, ujite
kijana.
standards bana, hakuna
Si ndio lazima
mkutano pia.
standards.
Ujite mkutano,
ujiulize, hey, why now?
Standards kidogo.
Why man?
Standards kidogo out of the room.
Unafaa ucheat na mtu mwenye girlfriend yako akiona anatetemeka.
Sema anaona shit.
Anasema mama, I'm good sharing. Hadi anapewa dem mwingine skills.
Ako like, naweza understand my guy.
Anamwambia anapendanga hivi na hivi. You know?
But ni vile wase wengi wame stereotype cheating ni mimi na cheat cause partner wangu kuna venye anipeangi vizuri.
Like
Yani inakuanga ni more, there's more to that than
We will want to know what is this more. What makes guys cheat?
But sasa
vienyeji wanakuanga wazuri.
Ni macho tu na performance, you know?
aje?
Au vienyeji vile mnasema, performance iko top tier kule.
Mbaya, mbaya.
Hiyo performance hata si ati amechapa, she's at aka 5, but
Skills.
Mechapa.
hiyo exercise anapiga.
Anajua kazi yake.
Hiyo kazi anapiga uko like ni sawa, hata
Anajua kazi yake.
Skills.
uko
Skills.
Sa kienyeji
wewe.
Skills.
amejulia wapi skills?
Skills.
Nini jue
Anatoa wapi skills?
Kienyeji ametolea wapi skills?
Sasa what
ni kwenye ametoa. Kwenye ametoa.
Wapi?
mimi naweza kuambia
Huyo ni
Naona ni
ametoa wapi?
kienyeji mbo.
kienyeji.
Nini?
Naweza kuambia ametoa wapi skills.
Wapi?
Unaona vienyeji wanakuanga na ile guilt ya wanaonanga ni kama rejection, guilt ya
Rejection.
Ile compromising.
rejection. Yeah, ndio hiyo.
Hiyo ndo jina.
So they have to learn something ndio wa feel
You know?
Extra.
fit, una get, ndio wa feel fit. Trust you me, sasa nitoke hapa nipatane na kienyeji na nitaende uptown mahali niingie club nipatane na Peng abadi. Ni sawa, badi yako sawa, Appearance, physique and but ikifika ni ile sekta ingine,
Nini?
Ya ground.
Ai. Nyinyi ni kama mmekula
utapenda.
Hakuna endurance,
I think
makienyeji.
hakuna hadi
Utapenda.
I think pia tunafaa tutry wanaume vienyeji.
nguvu, hakuna need.
Walai, ona kwanza nasikianga wanakuanga packed.
Eh?
Eh?
Walai.
As I hear, as
Oops, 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 oops.
Wakina nani hao?
I hear, wanaume vienyeji inakaa pia
Wanaume vienyeji.
Si ndio maana naonanga wewe unasema ni ujina ni kama mademoto wa Central anaendanga hii side nyingine ya Rift Valley, ya Western.
sitabidi tu sample.
Nyinyi, mimi niko na mori unaitanga Western na everyday juu unajua majamaa. Ukiwapea kazi wanafanya. Iko ni kulima shamba, wanalima shamba.
Wanasawazisha.
Iko ni kulima dem, wanamlima hadi kesho.
Proper.
So
Abatishi.
Proper.
hawa watu ndio maana hadi nyinyi mnapoteanga huko.
Eh? Mikono imekauka ya mwanaume
Ndio maana si nyinyi mnapotea huko na mademo huko wanapotea huko Central.
ya huku.
Juu huko demand iko sana kwao. And they are not getting maybe the value for their exercise.
Lakini saa ubaya wa kienyeji akikamtao akishachanuka, bro,
Anakuwa worse.
Huyo anakuwa si ndio?
anakuwa worse. Worse.
Wow. Badi hakuna kitu, bro,
But heri huyo kuliko huyo peng juu. Sasa mi heri mtu ataperform.
Unaongea from experience wewe.
hakuna kitu mbaya kama kupigwa character development na kienyeji, bro.
Kwa nini?
Fuck. Huu ni demu umemchukua, umemend. Mechi unajua, wacha nisiseme secret ya wanaume, but unaona ile
Eh. Sema.
Na usiambie Sony hiyo story.
sekta kisha kukupea vizuri, siwezi mwambia, akikupea vizuri unachanganyikiwa kidogo, na ukishachanganyikiwa ndio hivyo.
Ah, si aniambia, naambia the rest.
So hebu niambie, we imagine umechukua dem kienyo ile, unajua the more unachill na yeye, the more pia anashika rada, anachanuka polepole, achanuke alafu akutoke.
Anachanuka. Sa hiyo umempolish.
Eri baddie anitoke juu najua ni sawa, huyu ni baddie. Kienyo, I
Kienyo.
Kienyo inauma.
swear I'll go into depression, bro.
Ina hit
Alafu iko ni kienyo alikuwa
Yeah, ina it
different.
anafanya hadi services like juu ako kwako, unapata unafika mtaa amekukatia maembe ile, alafu anaifanya hivi.
different. Ai.
Kuna vile unakatanga maembe hivi,
The fuck?
Yeah.
kuna vile wewe unakatakata maembe
Ameiwekelea,
See, this guy.
hivi, unauma tu hivi, anakukatia machungwa kidogo kidogo, but anachanuka na kutoka uko like hii service yote imeenda kwa mtu mwingine.
ameianika. Manzi.
Na si service you had to ask for. Unafika kijani unapata ameosha hadi chini ya bed. Plus hadi huko unajua.
Amepakua vizuri, amepakua.
Yeah. Ona vile Sonia anainua macho huku juu wewe huwezi jua. Wewe ni peng, wewe huwezi jua hiyo story. Wewe juu wewe ni peng.
Nasema no,
Juu tumeishi na wewe ukajua.
Wewe ni uptown streets, uptown
uptown body.
Eh?
bad India.
Juu tumeishi na wewe
Uptown body.
Unaona macho inakuuza sana.
ukajua.
Macho inakuseti. But hawa watu.
Mnamaliza huyu, sorry, sorry.
Huyu mbona anaenda?
Hey, unanyongwa.
Mnamaliza.
Hebu mgonge nyuma hivi.
Sorry, sorry, sorry.
Sikuwa nanyongwa. Situache please, Lina.
Wanakumaliza.
We
Situache.
Wanakumaliza.
Ni hizi
Ni
wananimaliza.
opinion za huyu.
ukweli imekuwa mingi sana.
Ukweli imekuwa mingi
Wanakumaliza Yesu wako.
Acha tutulize basi tuweke level 2.
bro.
Anyway, going back on your industry, kustyle nini nini, venye unakuanga yani style yako ina stand out nini nini, ma piercings. Unaonanga society kuna venye we inaku like inakujudge or something, yani umepatana na msee umepiga kipiercing, ama kwanza wase maybe wa tattoo, uko na tattoo, eh? Wase wa madredi. Okay, mi zangu ni temporary, but yani you get the point.
Yeah.
Una feeling aje? Ushai kuwa judged or something?
Before tuanze show, I told you something. Jana tu. Jana nimepita, unaona tulikuwa tunaenda kukula sandwich, unajua sandwich. Nilikuwa naenda kukula sandwich. So place tulipita ka kichochoro fulani zima, nikapatana na unajuanga wale wa Rasta spiritual. Ushaipatana na Rasta spiritual?
Yeah, man.
Nimepatana na yeye, amenisimamisha, tumemgotea nini nini. Msee ameanza kuniambia, unajua maandiko inasema sijui vipuli nini nini. Okay. Vile tu alianza hivyo nikajua msee ashani judge.
Of course.
Ashani judge. So nikamsikiza. Ati oh, kama wanawake walikatazwa, wewe kama mwanaume mbona? Huyo ni mtu tu tumepitana naye kwa street amenijudge. Kuna a million wenye tunapitananga but hawaongei, ananijudge through eyes na ndio hivyo.
Kama ameenda.
Huyo msee nilimwambiaje, ni sawa, nimekusikia na una make sense. The same book yenye ume refer what you've told me ni the same book yenye inasema do not judge.
Yeah.
Tuliachana, hakuna mtu hata any word alienda, mimi nikaenda.
Haku comment.
At the end of the day mimi nilikuwa at peace cause ni sawa, nimeweka piercings and everything, but
Yeah. It doesn't change.
pia yeye hafai kunijudge.
Yeah.
Nowadays we live in a world ama in a society yenye wana kila kitu tu ni mbaya. Ukiwa mjanja we ni mbaya, ukivaa vizuri we ni mbaya,
Kusema ukweli.
Vaa vibaya.
ukisema ukweli we ni mbaya, ukitoboa masikio we sijui ni nani.
Sema kweli.
Bora una stand out.
Manze, ukistand out, it's a bad thing.
It's a bad thing to stand out.
Yeah.
Society imetuweka at a corner, huwezi kuwa diverse. Ukiwa diverse, you are going against the norms.
It's a problem.
Ama the doctrine.
Manze, haifai hivyo. Especially in my line of work, ni tricky sana. Niende nipatane na, okay, client hata niona IG ni nini ya DM and whatever. Tukipatana face to face, ako like, "Uko na septum? Are you gay? What, what, what?"
Oh yeah, by the way.
This is just beauty. It doesn't mean I'm gay. It doesn't mean anything. What you perceive isn't what is the right thing. It's not what's true.
The actual facts.
You get? Wase, people judge a lot. Na I think tunafaa kukaa chini na tukubali that we are not in the same place we were 50 years ago. Hata 50 ni
Yeah, true.
For sure.
mingi, 5 years ago. Times are changing, times are changing, times are changing. Na society inafaa kuadapt to change. Society haitaki kuadapt to change. Society inataka kutuweka kwa zile norms za kitambo. Wewe ni mwanaume.
Going back is easier than going forward.
Going back, wanatuweka kwa hizo Man, haiwezi.
Box fulani.
Na the more unajaribu kuget out of that box, the more unapata backlash. So at the end of the day, as a young person, you just have to live with the backlash or not, you move forward.
I saw a post saying there's no right way to do things. To do anything.
And it's true.
Yeah, true.
So judgment is confusion.
Okay. All right.
Mahatma Lina.
Wacha.
Eh?
Mimi nilikuwa nafikiria, lakini if it's a basis ya judgment, kuna judgment ingine pia unaweza angalia statistics uone, watu wenyewe kusema ukweli, this judgment is based on some facts.
True.
Unacheki? Ni kama let's go to topic kama watoi wa pastor. Au majamaa, in all honesty, if we look at them and see, ile spectrum yenye wako compare level of normalcy ya watu normal na hao majamaa.
Extra.
Hao watu wako huko hivyo ni kama
Rooftop, au off the charts. Na sijui mbona inakuanga hivyo by
Wazazi wao wako kule kwa Mungu, wao ni kama wana make deals na shetani ile saa ile.
Shetani, PS,
Wanakuanga-
Oh.
Personal assistant.
Unasikia wakisema na mayouth wameoza, si mayouth.
Ni wao.
Ni watoto wa pastor among the youth. You know?
Hao ndio leaders.
You see, we are trying to improve lifestyle. Hawa wanajua lifestyle yenye hawa wazazi wetu wanaishi. Probably it makes sense juu if you are to make sense of what is happening in Kenya right now. Ni video ngapi zimetrend za mapasta wakihappen na mabibi za watu?
Kwanza mapasta, ogopa.
Mingi sana.
Ni video ngapi? In Africa tu.
Ogopa.
Mingi sana, na hata si kwenda na madem pekee.
Na hizo ni zenye zinajulikana. So ni ngapi hatujui?
Mob sana.
So those, alafu unapata watu hii probably they see the real side of those parents wakiwa mtaa, so wanajua hii mambo mnahubiriwa Sunday, it may be some form of hypocrisy.
Stories za jaba.
Scam.
Ni scamming jo.
Scam.
Juu Afrika hiyo ni kitu tumezoea, si ni mascammer, you know? Any business before mtu akupresentie hivi, 80% of the chance lazima uiconsider kama scam. Umuulize, "Tebu nionyeshe logistics." So hadi tukiangalia same case na tukienda kwa watu wa pastor, watu wenye wao claim discipline, wao preach water and drink wine.
But most of the time they like wanapoteanga njia. Okay, sitaki kusema ni kupotea njia, but they turn out how they are
Jukua umepotea.
Ni rebellion.
'cause Yeah, wanakwanga yani wamekaziwa sana. Wamekaziwa sana na mapero, so any chance wanapata tu ya freedom.
Ya freedom hivi, wana rebel like the worst. Wanaenda deep.
But mimi I can't blame them because at the end of the day, you blame not the parents, you blame the people wenye
Upbringing.
They are bringing. Because as young people, itafika an age lazima utarebel. Upende usipende, lazima utarebel. So imagine huu ni msee amewekwa into spirituality, not by choice, By force.
Yeah, ni by force.
Utafika point na huu ni msee bado ana interact na other people out here. Unanipata? Itafika tu point atakuwa like, "Mbona ni mimi nafaa kufuata shoes za mzae wangu, za mapero?"
Excuse me.
Unaget? Mbona lazima iende hivyo? And I have my own, this is my life, I have to live it. Unanipata?
Niko na logic yangu.
Mbona mi sitaki kuwa pasi, wacha nionyeshe mzae wangu. But sasa pia Akirebel aoni ana destroy image ya nani?
Ya mzazi.
Ya mzazi.
Mzae. Lakini mzazi pia kuna venye ameharibu image yake, mapasta huku wakikulana huku mabibi za
Mapasta mapasta
Ni ngumu.
wenyewe.
Mtu unaenda chacha na kuambia mimi sitaki sadaka ya less than 500.
Bro.
Eh? Utaki sadaka ya less than punch, but hiyo Bible yenye una preach inasema ule madam mwenye alienda akapeana sadaka yake humbly ndiye anabarikiwa
Ndio
I
kuliko ule wa 50K.
anabarikiwa.
know. Ai.
You're like, what the fuck do you mean, man? Ni mko serious.
Sai church ni biz. Church ni biz siku
Hey.
Business.
hizi.
Ni business iko na pesa.
Iko na pesa.
Tuanzishe hata sisi ama masaa.
Walai, tuite aje?
Hadi mimi nilikuwa nafikiria nika indoctrinate watu, nijiite Andrew Kibe Junior, nianzishe channel hadi mimi. Eh? Na useme church.
Church. Hey, hey.
You know, sasa jua hadi yeye aliko hiyo side ujiulize sasa hii spectrum.
Hey, by the way, Andrew Kibe alitana aje? Oh my goodness.
Alafu unaona
This guy has undergone everything. So naangalia angalia life yake najiuliza huyu jamaa aliwahi kuwa pastor. Na aliona hai make sense.
manze alikuwa ana minister, like alikuwa na minister.
I know.
Mazee, for over 10 years na iko ina make sense.
Alipewa character development na bibi yake.
Nafanya review naona I was also an altar boy. Na iko ina make sense. Najiuliza what the fuck was I doing up there?
Bro, mi nilikuwa praise and worship.
Sikia.
Nilikuwa ni unaona at
Walai.
Maze
the end of the day inafikanga point uko like
mi nilifika point nikajiuliza, yani all I have to do is make a mistake and go confess on Sunday. Naweza piga mtu na niende Sunday niombe na nisamehewe.
usamehewe. It's that easy.
I was like, now I have a forum to make a mistake.
It's that easy. It's that easy.
Unaona? Juu vile niliona kuna mahali naweza enda niforgiviwe, then why should I claim responsibility and I can just throw away what I've done?
Ni quick fast.
Nikajua I can do anything then.
Quick fast.
But church naonanga imejaa ma hypocrites.
Hebu
Exactly.
Like, okay, don't
imagine.
Hiyo ni opinion ukasema unaweza shikiwa
judge, but the
We are not judging.
kisu hivi
last
Ni
somewhere.
time nilikuwa church hata siwezi kumbuka.
facts. Ni fact.
Church nilikuwa naenda back home ni ile church, by the way, kitambo was dedicated. Nilikuwanga hadi kwa hizi magroup za youth. Sasa after church mnapatana pale ka meeting, sijui nini, youth.
Ma project za youth, kuoshea watu gari zikiwa parking.
Oh. We, alafu sasa nikaingia kampo, of course unaona unapata some form of excitement kwenda out, sijui nini.
Wewe.
I also want to experience that.
Ndio hapo ndio sasa hapo ndio kienyeji inatokanga kidogo.
Alafu we.
Kidogo tu hivi.
Sikuwa kienyeji, bro. Sasa church, sasa venye after weekends na come home naenda church. Hey, hapo time yenye nili notice these guys are hypocrites ni venye wako hapo wakiongelea vibaya watu wenye wana go out, people who drink, people who smoke, hizo vitu zote. But utawapata huku nje, eh? Utawapata wao wenyewe wenye wanakondoni hizo mavitu. Utawapata club uko like, what the fuck?
Doing the same.
Huyu msisi naye alikuwa anasema sema sijui nini kuhusu watu wanakunywanga, nikasema hey, mi hiyo church hata sirudi, simkae huko. Juu sasa I was feeling attacked, niko nikijua jana nilikuwa out, alafu leo nimekuja church. Like, you can do both. Hakuna makosa ya kudo both.
True, true, true.
Like, I can be the type of person who goes out, has fun, alafu bado Sunday niko church, si ndio? I
True.
And it's very okay.
can. Yeah.
Very, very okay.
It is very okay.
I don't know why people like judge people wenye wanakuanga hivo.
I think hata if we go back to the Bible, we'll see the people who are called by God, ama even when they were called by God, they do things and still go back to God and things will be okay.
Yeah.
Hakuna mtu mzuri. Mungu hakuwahi ita mtu mzuri.
Hakuna mtu.
Kuna this verse umesema Bible yep, inasema many are called but few are chosen. As mtu mwenye mtu mwenye
Yes, pastor, yes, pastor.
Jamani.
so mimi kama mhubiri,
Eka ile voice.
unapatanga wale wenye wana preach, nitasema water, hao ndo wana spearhead the earthly things.
They take. Yeah.
Wenye wana preach water au mapasta. Kuna kwanga na hii notion inakwanga debate, club kumejaa genuine people kuliko
People, wallahi, I swear.
Kuliko kanisa.
I swear.
Kuliko church.
Like utaenda club, utaenda na mashida zako, una hata food ama whatever, but utatoka, hata si hivo,
Na tuko na common agenda si wote.
common. True.
Nimekam kutoa pressure.
utatoka na mse amekuspoil, amekulipia, amekulipia, hata unaona tu ati ni shida nini, rent, hauna chakula,
Mtu amekuspoil mbaya sana.
Shika
anakurushia kakitu. But church,
Hiyo sasa ni hiyo.
Utapeleka shida yako church, utakuwa topic
hey.
He he he.
kuombewe huko mbele.
Oh, shailipwa rent.
hizi ni mapepo hizi, ndio maana ulipi rende
Hizi ni mapepo za shetani.
Walai, I swear.
wewe.
Hapo pa kulipwa rent, he,
Inua
Aje
ninaweza difa juu he.
mikono juu, bra.
Mimi nikaweza pata mtu anilipia rent club.
Kama hujapata we tulia
Mi si boy, wewe ushalipwa rent club, bro.
Aje sasa?
Aje bana.
Si wewe ni boy. Si madem.
Aje bana. Mimi naweza sema tu tumeenda huko kutoa pressure.
Kenye tu tunataka kusema ni
But mtu anakusaidia kutoa pressure.
Point, so get point.
Yeah. Point ni tuko na common purpose, I get, like, na yetu ni pressure, it's not on a judgment basis.
yeah.
Not even pressure.
Pressure.
Hatuendi ati tunajifanya sisi ni watu righteous.
Like, utapata watu wanaweza kusaidia.
Sisi tumeletwa na shida. Yes.
Church huwezi pata mtu anakusaidia.
True.
Church unasikia, oh, kuna mtu amefiwa ama sijui nini, ati twende tutoe do sijui nini.
It's always about money.
Kuna
Church is always about money, by the way.
Walai, I swear.
A lot of times kuna hunga tu na kitu lazima sa watu watoe do, contribution, contribution.
Contribution, contribution, contribution.
We need a mchango, harambee.
Alafu mnachangia mapasi wanabuy magari.
Wanaishi lavish life, bro.
Mnachangia mapasta.
Ni doa haikuguzi, you know? But ukienda club, enda hapo kwa MC na nyinyi watu mnasema ma DJ ni watu wabaya.
We.
Na ukikuja kwangu uniambie ni birthday yangu leo.
Tumesema wanapenda wasichana.
We kwenda.
Pewa kitu.
Tunasema wanapenda wasichana.
Ukikuja kwangu ka DJ uniambie ni birthday yangu. Yo, the whole night I'll be shouting, no, leo ni birthday ya Sony, any tips? Ako pale namba yake ndio mtumieni M-Pesa, utatoka na more money club.
True.
Kuliko church, you know?
That was the point I was trying to tell you.
I see what you're saying then.
So unapata hiyo verse ya Bible yenye inasemaga many many are called but few are chosen. Kila mtu ako called. Sisi hapo kwanza nimeona hapa vile tumesema tunaweza fungua church. Kuna potential yenye iko hapa ni massive.
Tunaweza fungua church, noma sana. Yeah.
Unapata we are all called but we are not chosen to minister.
But not everyone is chosen. Yeah.
Sasa unapatanga wasee wengi wana perceive it wrongly. Si ati lazima niende church ndio ionyeshe I'm chosen. Na si lazima nikae mtaa ndio ionyeshe I was called and I was not chosen. Unaget?
Na pia sio lazima ikuwe the fact that uko chosen, so kazi yako ni kupreach kwa church.
Kupreach, yeah.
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 Alafu pia enzi yangu nikiwa church, acha niseme enzi. It's been a while.
Hey, when was
Enzi za
It's been a while.
that?
It's
It's been a
na by the
been a while.
minute.
mrudi church.
Kitambo, we.
Hey.
It's been a while.
Labda tufungue yetu ndo turudi.
Tulikuwa tunafanyangaje kuminister?
Mambo ya church.
Tulikuwa tunaendanga kwa mamtaa mtaa, tuna dance na anyone to as a soldier, acha niseme as a soldier, if you want to conquer another nation, mutaenda na kifua. Si ati mnaanza kusema sema ati sijui tupitie sijui wa mama sijui watoto tu shule. Hizo ni mambo mingi. Direct.
Waze.
Kama sahii, to assume that ati mimi nime drop out of church, but niko na ile haja going back.
Yeah.
But at the end of the day, as a young person, niko na ile ish nirudi church, niache peers wangu wanajibamba huku nje, una get hiyo debate inafanyanga msee anajieka kwa kona, unashindwa, am I doing the right thing?
Sirudi.
But at the end of the day you're doing the right thing, cause si lazima ni preach, ni minister kwa church ndio tupate kusave mtu ama mtu aokoke.
But then, yeah.
Enda huko mali kuko
Si uko nje bado.
Kunahitaji hiyo.
destroyed vibaya, hapo ndio mali utaminister vizuri.
Yeah. Yeah.
So watu wanakwanga perceived ati mimi niko church, nita minister church. Go minister out there. Hizo norms zenye society imetuwekea, church ndio kuna watu wabaya, church ndio.
Na sasa hiyo time, wacha nikuulize, hiyo time ulikuwa unaenda church, ulikuwa umepierce?
Kuna
Ama you had not?
Nilikuwa navaanga studs
Ulikuwa unajajiwa mbaya, I'm sure.
baya. Wacha hata piercings, kuvaa ragged.
Ala.
Drip ilianza kitambo. Drip ilianza kitambo. Nilikuwa navaa ragged. Ma J1s. Trust you me, wanasema tu wewe ni msee wa club, wewe ni msee back then I used to rap.
Na kuharibu, we ni rapper.
So unapata huyu msee anasema we kwanza wa shetani we.
ingeni pale YouTube Mkalito bado ziko.
Tumwekelee mkono, tumwekelee mkono, tumwekelee.
Walai.
Mimi I'm a young person, mimi na move na world vile ina move.
Yeah.
But my soul iko intact.
Na by the how did your like parents react to you having a nini piercing, tattoos?
My spirit iko intact.
Ushaikuwa na hiyo conversation na wao?
Can I tell you something funny? My mom is my biggest fan.
Oh.
Time nilikuwa nataka my first piercings zilikuwa za masikio. Time nilikuwa nataka kuziget kuget piercing, nilikuwa undecisive kidogo. Nilikuwa like, what if nipate job high end, unanipata, nitafanyaje?
Yeah. Si unatoa tu kwani?
So tunakaa na mom, naongelesha mom. Mama aliniambiaje? You are young.
Hey, mamako. Big up to Kalito's mom.
You are young, you are young, you are young. Mom,
Big up.
Hey.
anaitwa Mama Africa. A lot of people know my mom.
Hey, Mama Africa.
Anakwanga Ni easy, ni easy.
Ako online. Tunaweza mpata.
Ah, unajua tukimweka online vijana watasumbua. Akina ile si watasumbua huku nje.
Ah, mi siwezi sumbua. Mimi as long as
Tafa naweza.
Akitafuta mtu wa
Huyu.
ah, mi
kumlipia rent.
Walai.
natakanga mtu ametoka pale kwa ID lamination bado ni moto.
Ah, guy.
Tunaweza ongea sasa. As long as you are below my age we can talk.
Walai.
We can.
But hii mambo ingine huwa sielewi. You know?
Oh, so my mom alikuwa anani advice, ananiambia, "You are young, enjoy your youth."
Ah.
So hata kupata hii septum, I was to get hii yenye inakuanga hapa.
Hapa, yeah.
Akaniambia hii ni common, why don't you try this?
Oh, Hey, your mama. We.
My fan, my number one fan.
Mimi mngekuja msikiange mazishi yangu tu, mkuje mkule mchele.
Number one fan. But my dad,
Yes, Sami, oh.
Yeah, hiyo ni story ingine.
my dad, okay, my late dad.
Oh.
Ah.
Si, ile tu ile hata unaweza kohoa mali yako ni shida.
Ilikuwa noma.
So hebu imagine angekuwa hii time yenye eti niko na piercing.
Yeah. Ungetii.
Yeah, ningetii, ningetii,
Ingekuwa noma.
Yeah.
ningetii. Kama I remember there's a time niko mdogo tulikuwa cheza na sister yangu, nikachukua heels.
Ooh.
Sijui kama mkiwa watoto mlikuwanga na ile tabia mnasema heels, ati mtu akivaa heels anatoa ile sauti ya kong kong.
Eh, kucheza cheza. Eh, eh.
So si nimevaa ati ndo ni kuchocha mbogi huko tukiwa wadogo.
Toa hiyo sauti. Ah, alipigwa.
Mzangu alinipata.
Smart. Hivyo ndo inatakanga. Juu kama ungepigwa.
Mwanaume unafanya nini?
I know, hizi ni nini
Ah.
Hizi ni nini
hizi?
Hizi ni
unaanza wewe?
Probably unajua kama ungepigwa probably hadi ungekuwa unavaa hizo ma rainbow za hao majamaa saa hii, you know?
nini hizi?
Kweli, kweli, kweli.
Juu hadi mi I get what you're saying. Juu hadi mi ile time niliwahi paka Cutex na ilikuwa clear, I was so young, but vile nilipatwa. Unapigwa unajua this is not your line,
Uliekelewa.
This is not your line, man.
man, you know?
True, true.
But hiyo kichapo si kichapo ya like kukutraumatize, ni ya kukuambia this is the way,
I have a question.
Hii ni discipline.
you know? It's discipline, it's not
Discipline.
Yeah.
kukupiga.
Yeah.
Yeah.
Not punishment, but discipline.
Yeah.
I have a question. Now, apart, you see the way your mom supports you 100%. Kuna someone else mwenye the parent cannot support such things.
Yeah.
Let me put them in quotes, such things. You get? So, my question, I don't know how to put this question, but do you feel like at this point the parents are not supposed to be telling you what to do? Or at some point, do you feel like they might be right? Do you feel like you should actually honor your parents before making that personal decision too, because you want to do it?
Decision.
I think
Mi ina depend.
ina depend,
Yeah. Boundaries.
ina depend because now I'm an adult, you know.
Yes, you have to know extent ya wewe say
Kama
But I feel
yako inafika wapi.
hii ingekuwa something ya like before ni turn 18.
Before niguze ID.
Ndio ingekuwa something.
ingekuwa story
Okay, pia
Yeah.
ingine.
sahi it matters because I have to honor my parents. It doesn't matter mimi ni president, it doesn't matter.
Yeah.
I have to honor them. But mwonyeshe, do it. Mwambie mama, hii ni usanii. Mimi for the first time haikukuanga nitoboe sikio. Haikuwa nitoboe sikio. Nilikuanga ni kuna hizi, I'm from the Ma community, Masai community. Ilikuanga niweke hii ya kuhang.
Oh, zile nini
So unajua masikio vile inafanyanga, but
yeah. Wah.
So ni
the western culture kuna venye wame revolutionize, wanaekanga aka something, aka metal
Like a black thing.
Ah, yeah.
inakaa fiti, una get. Alikuwa ananiambia mbona ukue kama watu wa kitambo na unaweza fanya hivi, una get.
Yeah. Well, yeah.
Ukimkalisha chini, it comes back to communication. Talk to them, mwambie iko hivi na hivi.
Yeah, but
Enzi yenyu kulikuwa na something different, enzi yetu ni hivi vile hivi ndio inafanya.
yeah.
Hiyo logic.
It comes back to communicate with them. Hakuna makosa, you get.
Isikae ni kama ni madharau actually.
Isikae ni kama ni madharau.
Yeah.
You have to honor your parents.
Oh, yeah.
Damn, mi nikichora tattoo yangu, mi sikuambia mtu, kaambianga hata mapero.
Na wanajua.
I think wanaionanga tu but wanashanganga wataniuliza aje. You know, my mom ni yule ananga story mob, kwangi na hizo, kwangi ka, you know, other African moms venye inaweza kuwa ni mazishi.
Hey, wewe unaonanga tu memes.
Mi naonanga tu memes.
Sisi tuna live the life. Oh.
Walai, sasa mi naonanga tu memes. We, sasa I think kuna time hiyo mara ya kwanza venye nilichora, unajua hiyo time uko cautious, so nilikuwa na try tu kuvaa mavitu zimeficha nini nini.
My insecurities.
Alafu sasa venye tattoo unajua ukikaa nayo for some time hata unasahau uko nayo.
Unasahau uko nayo.
Sasa I think kuna time mama alinotice.
But hakusema kitu, alikuwa anaiangalia tu, anashangaa atauliza aje, but she never asked. But if it was in another world, I think ka ningekuwa na mom mwenye ni strict hivyo.
Ungenyolewa. Ehe. Why?
Angetoa hiyo skin, atoe hiyo skin na
Me, I
Hiyo
kuwekea ingine.
remember when we were small, my elder brother was in class 6 and ali tattoo, but not this tattoo.
Ile ya
Oh,
Class 6.
compass.
zile za compass.
Ila kuchora na mwiba, alafu kuna ilikuwanga na maziwa,
Ooh,
Yeah.
Yes.
yeah.
alafu unaipaka, unaipaka. So it's actually a permanent tattoo, permanent, permanent.
Yeah.
Ni scar.
Hiyo huwezi hata,
Scar.
Scar.
it's a scar, yeah.
Hata huwezi mtoa.
Yes.
I remember huyo kijana alipatiwa kichapo moja deadly.
Na madhe ya mabuda.
But I think, unaona, at that point, I think if I did the same when I was younger, hata mi ningechapwa or something when I was younger.
Yeah, when you were younger.
Because at that point, they're still even making decisions for you.
Yeah.
My mom recently saw my tattoo. Na hata sikuwa najua aliona. Recently too, and then she was like, "Lina, na hukusikia uchungu kuchora hiyo kitu kubwa hivo?"
Sema reverse psychology.
Reverse psychology.
I swear.
Nikashtuka, but then I think at this point they're like, "You are an adult, do whatever you want. You can make your own life decisions."
You have a tattoo?
Yeah, I do.
Oh, how big?
Oh, we share the same tattoos.
We share the same tattoo.
Ala.
Walai.
Yeah.
Nyinyi ni siblings?
We No.
Ala.
No.
Ala.
Uliza chenye unataka
Mi
Yo.
kuuliza.
Uliza tu.
Just ask, just ask.
nishaelewa. Unajua kama si hiyo, hii ingine ni sawa.
Acha kujoin the dots hapo chini
Yeah, we
Ni sawa.
ya maji.
have the same tattoo.
We had a daughter once. We lost her.
For real?
Yeah, so we had to do something.
Oh, in honor of her memory.
Yeah.
No, of Summer Adanja.
Yes, Summer.
Oh.
Hiyo ndo nilikuwa nasema ina make sense. Sasa otherwise hii tattoo ingine ya kwenda kujaza sleeve, hiyo ni trauma. Nyi wacheni kudanganya huku.
Ati ni trauma.
Ni trauma.
It's actually satisfying if you're It's satisfying.
You see? Yeah? We kuja tulime, you know?
Let me tell you. Let me tell you. I don't know if you get your tattoos, if you get the first one, I was so scared to get my first tattoo.
I know, same.
But then every time I usually have a feeling of nataka ku get another tattoo. I want to get another tattoo.
Yeah.
Sometimes not because I actually want to put something with a meaning, but niko na craving ya kusikia that needle
But then once you go,
Si ndio nakwambia, hiyo
in my nini.
There's no going back.
craving ya uchungu, that's the
there's no going back.
Tattoo inakuanga na some satisfaction.
thing I'm saying, that is the trauma part of the tattoo wenye wanaweka excess. Unless it has a meaning, I get the pain behind the meaning.
True.
But here kusema tu I feel like it.
I feel like it.
Ah, hiyo ni kukosa nini? Hiyo ni hapana.
It's because sometimes una craving your pain sometimes.
You can't call that art, man. Why?
Sweet
If you're going through
Why?
pain.
something badly, yeah,
That's what I'm saying. It's trauma.
Trauma.
Exactly.
it's trauma.
Yes. But badala ya hiyo kujeni kwenye niko tulime.
Your trauma inakudrive kwa pain.
Come, let's carry big sacks badala ya kujiweka uchungu ya hapa.
Unataka tu kusikia ukidungwa dungwa.
Sasa wewe unataka pain ya hapa. Mimi I want to inflict the whole body pain. Ndio ujue life is not that, you know, it's not as petty ama as small as you think. There are people going through more. So hiyo kidogo unafaa appreciate without making it a big deal, so that you can move on to better things.
More shit than you. True.
If you ink yourself over traumas that you are having over your life, how will you ever?
I think it's a personal decision.
Yeah.
It is, but why not make a bigger move
I'm sorry.
It's a personal decision to decide how you are going to actually deal with your pain.
to go through trauma?
Yeah.
Yeah.
Why not make better decisions to go through the better pain?
True. You have to be smart.
What are better
You have to be
Yeah, yani,
decisions?
smart. You have to be
juu,
What are better decisions?
smart.
why not
Yeah, better decision
You can never know what is a better decision for me.
work instead of inking yourself? I can though. I can though.
You know the better
Are you
for
decision for you.
destroying your body or not going through that decision?
yourself.
I'm okay with destroying my body.
Yes or no?
Why should it concern you?
Is it a good thing? You're okay, sindio? But is it a good thing or not?
Yeah.
You're okay, but is it good or not?
Kwake si mbaya.
For me, I'm okay. I'm feeling okay.
Not for you. Generally, is it good or not?
Yeah.
Yes or no?
It's not bad.
Ni swali ya yes or no, not even arguing.
Why is it bad?
It's
Why is it bad?
It's not a bad thing.
yes or no. Because it's facing trauma in the wrong way. Why not face trauma in the right way?
Why are you calling it the wrong way?
There is no wrong or right.
Juu, you are doing it over and over and we uongo.
It's the same as mtu mwenye anasikia anashinda na maisha na decide kukunywa pombe.
There's a right way to face trauma. Why
It's the same
Yeah.
sasa mbona kunywe pombe badala ya kufind a productive way of doing some?
thing.
Huu Morio anaelewa vile nasema.
I don't think
Because you can't embrace pain to go through a change.
Kila kitu, in short, sorry. Everything has an end. Itafika mahali hauna parts za kujichora. What will you do?
And then how do you go through the trauma?
You get.
You'll get something else.
That's the point.
Then why not get that thing now? A healthy option now.
Inakuanga wanasemanga if you're going through something.
Right now my mind right now is telling me I can pierce.
You kwendeni nyinyi. That the tattoo is the best way to go
Yeah.
I can pierce or I can drink or I can tattoo myself so
through trauma.
Yeah.
that I feel better. It's helping me.
Are there no better ways than that? Yes or no?
There might be better ways than that, but
But ni personal choice.
Why not pick those?
for me, that is the better way. Sijui kama una get.
Yeah. Kila mtu ana personal choice yake.
So it's not, so nyinyi chenye mnasema the tattoo,
You cannot tell me what is a better way for me.
No.
that's what I'm saying. So tattoo, mnataka kusema this way of facing trauma Iko ya personal decision.
Yeah. Si ndio?
Tusisaidiane, wewe kama unaenda kuface kivyako, but I can't help you if your solution is inking yourself.
Tunaweza saidiana. We can help each other. Sijasema tusisaidiane.
Juu ile time sitakusaidia utaji-ink.
Hey.
Utajiink, true.
My guy.
Ile time sitakusaidia utaji-ink ama ile time maybe I've helped you this time.
True. Ana make sense. Ana make a lot of sense.
Let me tell you one thing. When I go and get a tattoo because I feel bad, it doesn't mean no because I've gotten the tattoo, now I'm healed. It doesn't mean that way.
So what was the tattoo? Ilikuwa ya nini basi ka hujapona?
Haimaanishi hivyo. It's part of the process.
Ah, come on.
Si ndio?
So something that is ni kama
Go to therapy.
It's part of the process.
Go to
I cannot go to
kusema, ni kama kusema
therapy.
therapy.
hiyo ni kama
Go to therapy.
Let me tell you, I cannot go to
kusema
Go to
therapy. Sit down and look at someone talking to me, I'll feel
hiyo it makes sense.
Yeah.
bored.
Yeah.
I cannot go to therapy.
therapy is necessarily sitting with someone.
But it's not necessarily sitting. We can
This is my therapy.
Sitting with someone.
go to a physical thing which will help you.
I'm okay with... Oh my days.
Uone, this is not all.
Therapy si ati kukaa na mtu.
This, oh, this not, yani inking is just not all to
Oh my God.
Okay, I need you to tell me the better ways of dealing with trauma.
life. Na therapy, the better ways is, let's say, what is your talent?
Example, how do you deal with your pain or trauma?
What is your talent?
My G, nipe
What is your talent?
I sing.
tag team.
So why not go to the studio for the whole night and sing shit badala ya kuji-ink? Just go and scream and therapize yourself.
Simple. Therapy.
Si lazima ukalishe na mtu.
Unajua sahi tunaongelea venye society inakuanga, sisikie tas.
Mimi, like me I'm a DJ, si ndio? Mimi nikiwa na trauma, I can't just go and sit at a parlor ama go to the gym.
Unajua, taskia.
You know, kuna, ama, you know, going to the gym is a more productive way of feeling pain than inking yourself.
True.
If you want pain, go.
Wewe, you're doing the exact thing yenye tunasema society inafanyanga to
Me, I'm not judging you.
Yeah.
people who do. Yeah, that's judging.
Me, I'm not.
You are
Me, I'm
You're
judging.
telling you there are better
judging.
Because you are telling me there are better ways.
ways to do it. But if you have done it, yes.
And for me, I feel like this is the better way
But I am
The better for her.
for me.
telling you there are better ways. We unasema for you, but I'm telling you, it's not about you.
A person who is judging.
It's about are there better ways than what is in your
It's about her. Who
No, no.
head?
else?
Wait. A person who is judging.
That's what I'm. That is being selfish. Juu kama you're not willing to explore better ways than injuring yourself.
Why? Si ni maisha yako. Sasa
Yes.
It's not injuring.
But it is.
that's not injuring.
Why would you call that?
Haya, ukiweka ink leo unaweza nipea damu.
Huwezi.
Na kama mtu wako ana dedi leo ama mtu wenu ako kwa in an accident where you need to donate na wewe ndio blood type yake, then what?
There's no going there.
The person dies.
I'm sorry, but I never thought of that point.
Thank you. That's being selfish.
Because no. It's not being selfish.
Thank you. Thank you.
I'm trying to tell him.
Hebu shikilia mic vizuri.
I'm trying to tell him. What nikwambie? I'm trying to tell him whenever I'm doing this thing, I'm not thinking about my family member will have this problem probably in the
Yes. And it's not even about the
Accident, need,
future.
family. Hata sijataja family.
Not even about the family, even my kid probably.
blood.
Your kid, your kid, let's go there.
Nikitattoo, kwa kichwa yangu, I'm dealing with my pain. I'm not dealing with what the future holds.
Why not think about the future? Because you are what?
Chika.
Thinking about yourself now, si ndio?
Sasa nikidedi kesho.
That is called selfishness. Juu mtoi wako akiona hii, akiwa na shida, ata tatua ama atakama kuulize.
I'm not agreeing with even 1%.
Then what happens? I know, because I'm making sense na wewe you are not thinking beyond the yourself. Juu kama mtoto wako ako na shida, atajitatua ama atakuongelesha.
Nikwambie
If
Can I okay,
nini?
I know my parent has a tat, I won't talk to my parent.
before
I'd rather go feel the pain
Why?
bro, before jitete.
because I know that's what they did. They were not strong enough to go through the pain physically.
Bro, before jitete,
Na kwanza
Ukikunywa pombe, I have a question. Ukikunywa pombe, do you ever think that anything can happen to you that is going to affect your loved
Yes.
affect someone
one?
No.
else.
You never think of it that way.
Because I'm a
Then the
The same way with the tattoo.
responsible drinker.
same way.
Because I know alcohol, kuna level naweza kunywa ini bo ama ini fuck up. So why would, and then alcohol is something that will itaisha kwa mwili yako.
lazima
Tattoo is permanent. So even your kid will be like, why should I talk to my mother? Na solution ya kusolve trauma ni pain, embracing the pain. Rather than going through the pain, you embrace it.
This is not something that I'm going to pour it out to my kid.
So utakuwa una feature.
Hata jua ati ulichora tattoo juu ya trauma ama juu ya
atakuja
You think we won't know?
pain.
kukuuliza.
Jamani.
Mimi
Lazima atakuja
Si
hakuna, sorry.
kukuuliza.
utamwambia tu because I wanted.
Kuna mtu, they will know. We are not stupid. Ukiwa mtoi, unataka kuniambia uko unaelewa vitu watu wakubwa walikuwa wanafanya.
Vitu kaa gani?
I have a very perfect example.
Wewe kwenda wewe. Tabu nimekupea
Babe, wacha nikwambie.
Wewe kwenda.
sabu mkuu.
A very perfect example.
Sony,
Wewe chukua
Our
Sony,
sabu ueleze sasa.
parents, most of them
Sony,
Juu
don't have
Sony.
these people are not thinking
tattoos.
Yeah.
beyond themselves.
But that doesn't mean they didn't go through shit in
We have gone through this
Probably
their time.
shit, but
They had their
their time.
we embrace the pain
own way of dealing with
Yeah, exactly.
in a different, exactly, but a productive way.
their shit. And that's the same way tuna evolve, by the
Unajua aje?
Juu, sorry.
way. Tuna evolve.
Unajua aje?
Na hii microphone yangu nitaichapa.
Ina.
Sijui inatakaje.
Inaanguka anguka. Haitaki you spit points.
Nitaki ni speed points na nimekasirika.
I know.
Kibe is here. Kibe is here, man. Iko sawa sasa.
Yeah, I think it's okay.
Nice.
Tulikuwa tunasema hata our parents during their time they had their own ways. Hata okay, you're trying to say it's a self-destructive way of dealing with pain, yeah?
Which it is. Which it is.
But hata wao time yao walikuwa na some other ways of dealing with their shit.
Are they distracted?
Yenye ni they don't have to tell us.
Do they have trauma?
We don't know.
We don't know.
Unapatanga first I'll say this to my fellow guy.
He was not judging. You know, a person who judges you ni mtu anakuambia usifanye hii.
Yes. Anakuambia usifanye. Me, I'm not telling you not to do it.
Yeye amekwambia
Unamwambia usi.
I'm telling you there are better ways.
there is a better way, you get.
I'm not saying don't do it.
It's not judgmental or anything.
Yes. Hiyo ndo shida. Mm?
Haya, another thing, our parents walikuwa na their ways.
Yeah.
Mi naweza kupea examples. Haya, number one, hii nataka kusikia yes or no. Tuna agree or disagree?
Okay.
Yes, it's yes or no.
Kitambo, haya, tunaanza na the males. Kitambo mwanaume angekuwa na stress, either angeenda, kitambo ulikuwa unapatanga men wana chill either nje ya kinyozi wakicheza ile game fulani ya ku weka
Ajua.
Draft.
ajua
Yes.
Ajua.
ajua ama draft.
Yes.
Usipompata hapo, utampata kwa bar. Ukweli, uongo?
Ukweli.
Kweli.
Hiyo ameenda kurelieve pain, stress, whatever.
Yes.
Aya, for the females unapata ameenda kwa kamati ya wamama, ama kama ajaenda kwa kamati ya wamama, atakalisha watoto wake chini, aongee nao, asikie poa, unaget, a relieve pain.
Yes. Shika, shika.
Tuna agree to that point?
Yeah. Of
Yes.
Haya, back to our time.
course.
Sahii tutapata stress. Yes, many of us tuna si ukimbilia alcohol.
Yes.
Sio mbaya, sio mbaya, but kuna better ways.
Shortcut. Yes.
Tutakimbilia tattoos, piercings. Hiyo pain inakufanya unasikia better, unasahau, unajua tattoos, piercings and everything.
Unasahau saa hii. Yes. For right now, you are good. Oh, sorry, sorry, sorry.
Oh, oops, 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 oops.
Umeanza kumwaga, eh?
Namwaga
First
Eh?
nje.
one in.
Acha
Mtajuaje ni spill it o'clock.
Mwaga nje.
Spill it o'clock.
Spill it, bro, spill it, bro, spill it, bro.
Chane, chane. Sorry for the inconvenience.
Shikilia juu.
Ati sasa?
To our times unapata unataka ku relieve that pain with even more less pain. Ukweli than what is in your mind.
Than what is in your yes. Yes.
Tattoo ni less painful than what going through shit, going through the whatever.
Kuliko going through the whole thing. Tattoo is like 6 hours of pain kama maximum.
Man.
6 hours.
But the whole thing will take you
We
Wewe
like a
six ni mingi wewe.
Na
month, a
acha
okay,
week.
kuongelea kitu hujui.
kuna tattoo unaweza pigwa hata na more than
Kitu huja experience.
Hata kama ni one week. Then let's say
Ai.
Amesema tatu 6 hours.
it will heal, hata kama ni ya mgongo ama ya knuckles, si ndio? Let's say it will heal with one month. Then experience yako imechange.
haija change.
Haija change.
Yes.
Haija change.
Yeah.
Cause in mind ulijiekea that whatever I'm doing ina ease pain.
Yeah.
But yes, ina ease pain, but ina ease pain at the moment.
Right now, just
Not
Yeah.
right now. The whole experience.
the whole period, not the whole experience, not the whole period, not your whole lifetime. You get? People have to understand that what you think first, what comes to your head, the first thing that comes to your head isn't the right thing to do.
Exactly.
Na watu wengi who go for the first thing that runs in their mind. True or no, true or false?
True, true, true.
It's true. And then when they do it, the guilt overwhelms them such that hata ukiwapea opinion, it feels like a Thank you.
Judgment.
Sasa una try kusema nini sasa?
Hey, wewe.
Okay.
I'm not saying any.
Ai.
Sasa wewe what have I said?
Bro, shika hii alafu nikwambie kitu.
Juu nimesema ukweli tu.
Case closed.
It's just a fact.
Case closed. Case closed.
Opinion feels like a judgment when you make the wrong decision.
True,
That's how it feels.
It's
true, true.
I just need us to agree that.
not wrong to them. Songesha mic karibu.
I just need us to agree that
Everyone has their way of solving.
Their shit.
it comes down to personal decisions.
Huwezi chagulia mtu.
If it's a personal decision,
And as much as you feel like I'm doing it and you feel like it's not the right way to do it and there are better ways of doing it, you might tell me, but I'll still make my personal decision.
It's my choice. It's her choice.
Yes.
It all comes down to that. So, and I don't need you to judge me because, okay, you've said you're not judging, but I'm just
Yes.
Venals.
putting down a point. I won't need you to tell me this is wrong.
Songesha hii mic.
Oh, lemonade.
Do better. There are better ways of doing it. Because I don't think anyone can understand anyone pain. Naona vile mtu anasemanga ati, I understand how you are feeling.
Shika wekewe nisaidie yako.
You can never.
Okay, lemonade.
Oh, you can never understand.
You can't, you can't.
Yeah.
You can never understand.
Experiences hazifananangi.
Ziko very different.
Yes.
So it comes back to ameamua hivyo.
Shukran.
Acha afanye vile anataka.
Hey, zinaendelea tu kukuja.
Leta hiyo, leta hiyo, leta hiyo, leta hiyo, leta hiyo.
Zinakuja tu.
Oh, this is yours.
Leta hiyo.
Kuja tu. Hey, producer.
Hii kwani hamjui nyinyi?
Director, relax.
Guys, tuna spill.
Thank you. Thank you, direct.
We are spilling the tea.
We won't spill it and we are spilling everything.
Ooh. Hey, it's getting hot.
It's getting hot.
Ehe.
So it comes down to personal decisions.
Yeah, usijudge mtu juu ya whatever.
It comes down to how someone is handling their pain. Juu mwingine ningehandle nijirushe nijiue. So this is even a better way
Juu hata Tess pia
That might have been better though.
of dealing with it. Yeah.
wewe, you have
Suicide might be a better way for some people. I get what you're saying.
Wewe, no.
exactly.
Yeah, you see.
Okay.
Suicide might be good for some, tattoos. Wengine wanaamua.
Ni sawa.
Yeah, si ndio?
So imagine
It's different for everyone.
Si ni
kuliko kujiua,
But
decision yake.
take and tattoo.
does your decision, unajua kuna mshai watch movie inaitwa
Yeah.
Or drink.
John Wick inasemanga choices have what? So decision yako repercussions.
Unaangalianga pia longevity.
There's a future. Yes, future ya hii decision yenye umemake sahi itakuwaje?
Longevity.
It may be good for you, but what of the people around you?
But us unasema ni kama you
Tukue responsible.
Mi nasema kama because everyone has to.
like make perfect decisions all the time. You're not perfect.
Mi nakwambia people bounce off of your, I
We are not perfect.
Yeah, we're not perfect.
know, but people bounce off of your energy.
We fall, we fumble.
Wao husema, oh,
Na hata wewe kuna time unaweza make decisions pia wewe una feel ama pia mtu mwingine ana
it's okay. It's okay, but wao husema birds of a feather,
Flow.
feel they're not right.
birds of a feather do what?
Flop together.
Yeah.
So if I'm a person who makes decisions as iko fiti, mtu mwingine ona hii decision iko fiti, do you think they'll make the bad one ama watanifuata?
They
But ndo nasema
I'm not saying mine is the good one. It may, but it may be better than theirs.
Hapo mimi siwezi elewana na wewe.
Unacheki? I'm not even saying they have to do what I'm doing. But if they see I've taken the better
okay.
but hata wewe your decisions will not always be perfect
choice, they won't take a bad choice.
True.
ama good.
I know, but it may be better than yours, you know?
Yeah.
That's the thing.
It might
Now,
But they will not always be perfect.
be better than hers, but it's your decision.
But what if yangu, that's why I'm going back to yangu, kama if you compare mine and yours, repercussions are the future of the decision yangu.
It's also her decision. We are not going through the same shit.
I know, but what of the consequences of this decision you have made for the shit you are going through?
It's going to be my personal consequence.
Bas, thank you. That's what's called selfishness. Juu kama you're not thinking beyond yourself, what are you thinking of?
true.
That's what I'm saying, inaitwa selfishness.
True.
You may want to argue about it, but that is selfishness.
Hakuna selfishness when it comes to how I'm dealing with my pain.
Juu kama me and you have an issue, si ndio?
Like
As long as it doesn't affect the
Like, let's say me
Bro.
other people.
and you have an issue. But it will. Everything you do, uko peke yako, no man is an
No, it's
Bro.
island. What you do will always
Bro. Bro.
and I'm na ni sawa,
affect someone who is close to you.
True.
nakubaliana na hiyo, but whatever you're not getting is I'm going through shit.
Yes.
You do not understand what I'm going through. Hata before uniambie a better way,
Ni shit. Give me an example of the shit yenye siwezi elewa.
I can't give you an
Bro, okay.
vitu zingine ni
example,
Ona.
Ah, come
but
personal. Vitu zingine ni personal.
on.
vitu zingine ni
Nipe hiyo
Haezi kwa
personal.
personal.
kikwambia.
Let me say something. Let me say something.
Naona ni personal.
Let me say something.
Kuna the meaning of personal?
Si lazima nijue what you are going through, but tell me what you are going through. I help you.
Hadi juu juu. Si lazima uniambie inside.
Wait, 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 wait,
Because experiences do become the same.
I'm waiting.
Hata kama unaenda kitu personal.
wait.
I'm patient.
Tell me what you're going through. I help you out of it. Siwezi, mimi percentage yangu hapo ni hata haifiki 20.
True.
'Cause wewe judgment yako iko clouded na I am sad, I am going through shit.
The decision yes.
Yeah, whatever you're going through at the moment, yeah.
You get? So whatever you're telling me, you can't tell me shit. I'm going, it's me. It's me, not us. You get? Mimi nitakuja wait.
No, you guys are getting me wrong.
No, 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 no.
Mi nakuelewa.
No. Unapata?
Hey.
Unapata?
Huh.
Let's assume Sony is sad ama depressed. Haizi taka kusikia anything I want to say. Ukweli uongo.
Yes, ukweli.
Judge, sadness,
Hiyo si
Juu anajua hiyo experience
sadness
ukweli.
Si kweli,
Hiyo si ukweli.
because unadhani kija
guy, we sort out hell.
Because I'm open to listening.
imekudepress, juu anadhani cha imemdepress ni yeye tu amedepressiwa na hiyo kitu.
ni yetu. Ni sawa, sikatai.
But experiences will be this.
Acha nikwambie,
Wait, wait, wait.
Wacha.
kwanza si madem, we are
Hapo ni very wrong.
Wacha.
so open to talking about our problems.
It's just you people don't communicate.
Yeah.
Sikatai, you are very open.
You guys are the ones who don't
Yes.
Can I tell you something?
communicate, but for us,
You are very open, but hauta take my opinion to whatever judgment you will
You are going through.
consideration.
make.
Yes.
Hauta take, utasema mimi ndio I'm sad. Whatever is in my head.
Yes. Hadi chenye amenisaidia nayo.
Kitu kenye iko kwa kichwa yangu ndio inajua ni right. Ni hiyo, ni hiyo, ni hiyo. So ananiambia nini?
What if kenye kwa kichwa yangu ndo ni right?
Hapana, mimi can I tell you something?
But it's
Kuna kuanga na ile kitu, I'm your mirror. Mi nakuona. If I know you, nitajua if you're not okay, if you're okay.
I will thank you.
I'm your mirror. Nikikuja from that point of view, nikwambie
Nikwambie this is
you are sad. I know you're sad, but can we find the solution at least to relieve your sadness?
because I know you.
Unaona? But for you, the first thing you'll go for, I'm sad, let me get a tattoo. I'll feel good. You'll get that tattoo. Uta feel good for a moment, then back to reality.
But you have not gone through.
Kalito, Kalito,
Yes.
Back to reality.
Kalito, I agree with whatever you're saying. Whatever I'm not agreeing with is we are not selfish in any way. Do you know why? We'll be open to talk, we'll be open to listen. And I think at some point we are even going to put the effort of trying To do whatever we've actually talked about.
To listen or to implement what you, yeah.
If it works, it's okay.
Fine. If it doesn't,
If it doesn't work, this is how I deal with my pain.
yeah. So hapo utasema nini, Tas?
Mi nasema find a better way to deal with your pain.
What if it doesn't work?
There's no better way.
Don't leave a permanent sign of the pain you went through 20 years ago.
What if it doesn't work?
Can I
Sasa utakuwa unakaa hivi unajiambia hii ni trauma niligo through some time back.
Ndo maana kuna lasers. You can always scrub.
You now listen to that, listen to that.
Laser pia inakuacha na heri
Kawe si mzungu utakaa albino hapa ikikuchoma. You look white.
ubaki na tattoo.
You guys, heri ukae na tattoo.
Heri ubaki na tattoo. Heri ubaki nayo.
Laser will make you white here and you are black guy. Wazungu ndio it kills you as
I'll give an example.
That was a joke.
fucking hell.
That was sarcasm.
No.
And it's more expensive than putting a tattoo.
Hiyo sarcasm yako that's not sarcasm.
It's not sarcasm. It's not sarcasm. Hiyo ni ukweli. Don't dance around it.
Okay.
Yes.
Wacha nijitumie kama example. When I lost my daughter, ilinipata time yenye hiyo sadness imeanza kukick in.
Yes.
Ilinipata time yenye vitu zangu haziendi right.
Yes.
So zina pile up.
Yeah.
I got the septum the following day after I got this tattoo.
Tattoo.
I was like, let me feed off this pain.
Pain on pain.
You get?
Yeah.
It was right, but it was not right. The right thing to do was I had to seek you because
You are going through the same thing together.
we were going through the same thing.
Thank you. Thank you.
I wish I had done that before getting the tattoo. Not that I regret it. I actually embraced the tattoo. But the right thing to do was
Sema salamu kidogo.
ogopa. Unajua we ogopa.
Juu, yes.
Ogopa.
Yes.
Unajua ma Andrew Tate, Andrew Kibe na Andrew Huberman wakipatana.
Na Inakuwa noma. And with guys
Moto.
3 A's.
like us, trust me, you're in safe hands.
Ogopa.
We may be controversial, but trust me, you're in safe hands.
Yes sir. Yes sir. Unapata if I approached you and told you how I felt, the sadness I was in, ingekuwa that discussion, whatever inge come out of that consolation ingekuwa better than the pain.
Mngeshare your moment. Yes. Would have been better than the pain. Yes.
The first time I got this tattoo, tattooist ameanza kuniuliza maswali mingi, sijui oh,
Ya nini? Kona symbol.
niko like, pia wewe utanichora ama tena utaanza
Ni
Anza
Utani interview
utakuwa
maswali.
maswali hapa.
interrogator hapa.
Bana.
I wish I had looked for you the first time. At that moment we were not in good terms because unaona hiyo we are both sad. We've lost a loved one.
We feel the same.
Yeah.
We feel the same, but hatuwezi kaa in the same place.
Yes.
in the same place.
Unapata tuna vutana kidogo.
Kwaruzana, eh.
Na tunavutana juu ati mimi vile na feel sadness na I feel kukuliko, una get?
Una feel pain kivyako na yeki, imagine
Yeah.
It makes sense.
Inaka
badala
Inakaa
competition.
mshikane mconsole each other.
una get? Tunafaa tukuje tu to console each other.
Yes.
Hapo kungekuwa na
There are always better ways, man.
But still, getting the tattoo was not a bad decision.
something.
Because the memory
Never,
It was
of your
Yes,
never a bad decision.
kid,
because it's
never,
the memory
Let me tell you, no, do you
symbolic, yes.
of your kid,
know
never a bad decision.
it will remain with you forever.
he did the tattoo first.
I did the tattoo first.
I came to do the tattoo months later. So see at
Alafu hii ni symbol ya kitu. Hii si yenye nasema like the whole inking. Hii ni it symbolizes something.
Yeah.
Si ile tu ati una face. This is a big form of trauma and it's not trauma ati unaweza pita. Hii ni kitu you have to remember.
so
Lifetime, for a
Yeah, hii ni
no, I have
lifetime.
lifetime trauma, but hizi za kitu unaweza face through now. Just find the strength with your partner or within yourself before inking. Juu inking maybe ina make sense if it's like a memory, something that is a lifetime thing.
It has to be symbolic.
Yes. But here, because I have friends who karibu kujaza sleeve juu ya shida wako nazo. So I'm like, now 20 years from now, na hizi hii umeweka just this year, what will happen?
Kuna kuanga
it makes sense.
na hizi, sijui kama ushaipatana na wasee wanasemanga tattoos zangu ni art.
Yeah.
Unajua?
Yes, my skin is new.
Mi nakubaliana kuna wenye zao ni art. Ushaipatana na msee ukimwangalia yenyewe unaona hii ni art.
Ina connect. Hey.
This
Yes.
Yeah.
is a work of art. Unapatana na mwingine amejichora anakaa ni kama amechomeka.
Na zingine ni madhogodhanio.
Si ndio hiyo nateta. Kama ni mtu ameamua ngozi yangu
Anything and everything.
Hadi anakaa
Haiwezi.
nimeidedicate to this thing,
Anakaa
amechomeka.
sawa.
amechomeka. Kuna ile doing too much.
Yeah.
Na pia huwezi jichora kila mahali ka Chris Brown na huku nje wewe unasuffer kana. Bro.
Hey, wewe CV yako inaisha tu. Wewe una papers.
Maintenance.
Maintenance pia.
Unajimaintainaje?
Hii kitu pia ni maintain. Huwezi, we si nganya, we si nduthi.
Bana. Huwezi rudi si ati so nini Rico.
Oh my God.
Hey.
Pia live within your means.
Nganya.
Unapata mtu amejichora pia huku nje wanaona yeye ni master lakini ako mbaya,
Ai, atukue.
Haya, okay.
unanipata?
Aside from that, kuna hii notion yenye ati madem wanakuwa wamechora tattoo ni ma hoes or something. Do you believe in the same?
Street birds.
Because unakaa kusema kitu kaa hiyo.
Mi naweza sema not the whole part but the trauma part, which will make them go to extremes zenye normal people can't.
Tuambie.
Juu wame embrace pain as part of the process badala going through pain is not the same as embracing pain.
Na ukipata si mingi, ni zile tu kiasi tu.
Ndio nakwambia, as long as ume embrace pain, then you are willing to go to other parts of the spectrum.
Wait, asi yake hajachora cause of pain.
Juu Ehe, okay, amechora juu ya
Hivyo tu kujibamba or some beauty
Beauty.
Like the way you said, kuna wenye anachora for art.
aesthetics.
Unapatanga
I will have to look
Utamjudge, utaona huo demu huo ni ho.
bro,
I will have to look at the tattoos like ni art. So now I have to look at it like unandanganya ama ni ukweli, because I can't just rely on your word.
So utajua aje?
Si ndio inaiona ama ni ama sioni?
my nigga.
How is it?
My nigga. My nigga.
Carl, there's a day you asked me, you told me something, and you told me, Ati, if as a woman, would you want to be Cardi B or would you want to be
Ehe. Ehe.
Beyonce.
Beyonce?
Let me raise that thing again.
Hebu phrase hiyo. Ehe.
Before I raise it, kuna hii kitu inaitangua.
Ehe.
Yes, sikatai kuna tattoo. Sikatai kuna wale ni artistic tattoos na kuna wenye
Yes.
Yeah.
ni whatever.
Trauma. Acha sema whatever.
Hawezi niambia bro, hawezi niambia umechora tattoo hapa na uvae miniskirt unionyeshe, uniambie this is symbolic.
Ehe. Huh?
You get my point?
I see. That is art.
Hawezi
Ehe.
this wait, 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 wait.
Shida ni tattoo ama miniskirt?
Wait.
Wacha point iishe.
You're losing me.
Tattoo
Wacha point iishe.
Finish fast.
inachorwa anywhere.
Ehe.
Hawezi chora hii part inaitangwa aje?
Crotch.
Groin.
Ama groin.
Hii part ya pubic hair.
Crotch.
Ehe. Groin ama crotch.
Groin.
Ehe.
Hawezi chora tattoo hapo.
Ehe.
Uniambie this is art ama this is beauty.
Bongea na mic.
Umevaa kuna pants nimeona ni trendy. Zinaacha hiyo space hapo.
Oh, unaweza ona hapa hivi.
Ziko na this line inaitwanga what?
We are not, mimi, we are not fools.
Ah.
We are not fools. If you are for the streets, please make it clear you're for the streets.
Na usidance around it. Stop dancing around it.
Hakuna venye utani, hakuna siku yenye ati this is a symbolic tattoo. Symbolic tattoo unaikanga mahali yenyewe pia yenye mtu anaona hii ni symbolic.
Yes.
Symbolic tattoo kwa thighs. Unataka kunichanganya na hiyo symbolic
Aje.
What if it's
tattoo?
Aje.
What?
symbolic and you don't want other people to see it, you put it there because it's actually symbolic to you and that's why it's there at
Good. That's the thing about
Ndio
that point.
symbol.
hiyo.
We pekee ndio unajua kwenye iko.
Tu wewe pekee. Huwezi niweke a symbolic tattoo kwa thighs.
Symbol hapa kwenye naicheki huku. Hiyo ni uongo.
Utanichanganya, nitaangalia hii thigh nishinde. Is this a symbolic tattoo ama
Ama ni art.
So unatry kusema nini?
unanichanganya?
Ama ni art.
Mademu wako na tattoo za thighs ni for the streets.
No, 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 no. No, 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 no.
Make it clear.
Kuna zile zenye unataka tu nione hiyo tattoo yako, una get?
Wewe umeiweka ndio inifurahishe.
Wewe umeiweka nione.
Hii mambo ni
It's not about you. It's
Umeiweka nione. It's not
complicated.
about me now.
about you. Hiyo ni an advertising factor.
Yes. Thank you.
An advertising factor.
Thank you.
I have to see your tattoo ndo nikuone.
Thank you. Ndo nijue wewe ni mzii, you know? You know?
Tukubali facts.
Wewe ni peng, but wewe ni peng uko traumatized. And you know, traumatized people give the best things like sex, you know?
Uko traumatized, you are sad.
Watu wako na trauma ndo watu wote kana smart sana.
What?
No.
You know?
Let me tell you.
That is true.
Let me tell you something about girls. Sometimes we do things so that we want to look beautiful. Okay, we are not advertising. We actually feel good when we show off our thighs.
To who?
To who?
Sikia ni
Like nikivaa
To who?
to my fellow girls.
miniskirt sasa naenda kutafuta wanaume mimi.
Aya.
Yeah.
Back.
Nimejiona kwa mirror, najua nikipiga photo on this outfit and look peng, my girlies are going to be so happy for me.
Naka fine.
I look peng.
Yeah. Yeah.
Okay.
So it's a girls' night out.
Bro,
Yeah.
No, see, girls,
back okay.
Inaweza kuwa pia.
we are not advertising.
Yeah.
It's not advertisement. Kuna wenye anafanya for advertisement yet, but not everybody.
Yeah. Everyone.
But it's most.
Not everyone. Kuna wenye they actually love how they look.
Yeah. Kuna watu wanajiadmire huku nje anasema ningejidishi.
Ingekuwa kuna wenye tunavaa malongi ndo zenye zimetushika ndo zitoe shape and something.
Ningekuwa ningejidish, but back to
But you see,
Si ni ukweli, kuna venye kuna mademu
Ati ningekuwa mimi ningejidishi.
Hiyo Cardi B na
unaweza jiangalia kioo useme we.
back to Cardi B and Beyonce. They are both world superstars.
Yeah.
That's facts.
Oh, yeah.
But kuna kitu inaitwa how you present yourself. There's Cardi B, there's Beyonce. Beyonce can push any brand. Beyonce can walk in any room. Then there's Cardi B.
And there'll be respect.
Wait, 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 please.
I'm patient. I'm patient. I'm patient.
Then there's Cardi B.
Yeah.
Yeah.
Cardi B is not a bad person. Not at all. But how she's packaged herself.
She can't like push anything, everything.
Kuna vitu hawezi push because kuna venye amejipackage as a street hoe.
Yes.
Hiyo ni facts.
Hawezi enda kuperform. Do you know Beyonce alienda like Saudi kuperform akapewa how many million dollars for one hour?
Mingi.
Because of her
There's a lot of
Her
presentation.
money.
presentation, how you package yourself.
Thank you. Yes, Cardi B before afike Saudi.
Hawezi niambia, hawezi niambia mimi
Oh, atavaa nguo zinafika huku na hawezi, you know?
kitu niko sure.
Sleeves zinafika huku.
Kitu niko sure. Beyonce has tattoos. Minimal tattoos. But si lazima akuonyeshe niko na tattoo.
Probably.
They are symbolic to her. Mimi niko sure Beyonce haizi kosa aka small tattoo.
Carl,
Cardi B kuna hii tattoo yake ata make sure
Hii ya thigh inakaa peacock.
it's beautiful, my guy.
amekuonyesha. You see, it's very
Oh.
It's
beautiful. It is
It's very
And we're not
beautiful.
beautiful.
refusing.
very beautiful.
And she
But yeah,
But
has a
kuna chances
ni
husband who loves
zinamficha just because
sawa.
her the way
of the
Yeah,
she is.
presentation.
Aya, tuangalie pia husband.
And she has kids.
Unafikiri husband anaweza, there's a limit to the brand.
I think it comes down to,
Yes.
There's a limit to the, no.
I don't think this is about tattoos even.
Kuna vitu hawezi market, kuna places hawezi perform.
It's not about tattoos.
It's the packaging.
Not even dressing. Because kuna ngoma Beyonce ako na literally nini inaitwangwa aje, hizi majumpsuit fulani zinakaa
Yeah,
But
swimming costume.
literally.
hiyo si trend yake kila saa ati lazima nivae booty short ndio mjue mimi ni Beyonce.
That is not her normal. That is the performance Beyonce. It's not her. It's the performance Beyonce.
You get? You get?
Yeah.
Aya,
Not performance, even in her music, even in everything.
That is performance. Then ndio nasema ni performance. In real life
aya.
I think it comes down to the speech, how you
havangi hivyo.
No.
talk.
Ah, me it's not me najua ni
Yeah.
Because Cardi B anaongeanga na anaongeanga shit
me there's no day I've ever seen about.
Aya, another thing.
na anasema vitu vile ziko, but
Another
Me hakuna time nishaiona value.
Beyonce filters, she speaks respectfully.
if,
You get?
Words, yeah.
I think that's the only difference between the two of them.
aya, another thing. Unajua ume bring up Offset kujaribu kutetea Cardi B. Ukweli.
Ai ai.
Si kujaribu namtetea.
Me I'll tell wait, wait, I'll tell you something. Offset is one of the greatest rappers side tuko na yeye. Sikatai. But pia kuna rooms yenye haezi walk in.
True.
Angalia Jay-Z na uangalie all the rappers washai exist.
Ah, it's the same case. Eh.
Angalia Jay-Z, angalia all the rappers wenye shai exist.
Na ni presentation
Ule mse
Kuna difference, kuna difference.
tu vile unasema.
Jay-Z amekuwa gangster. Wacha hao kina Offset, akina Quavo, sijui kina Jay-Z amekuwa gangster, amedeal drugs, ameuza dope from the streets.
From the 1980s.
Una get?
What?
What do you mean 80s?
Jay-Z is old.
Jay-Z is old, man.
From 80s, 90s, trap, hip hop
Walai.
Jay-Z is older than Tupac, Jay-Z is older than Snoop Dogg,
ikirise, he was there. Yes.
What?
Jay-Z is old.
He's in the 50, but he's rich.
Angalia ule msee vile sahii anajipresent.
Masuti, hata ana dread.
Angalia vile anajipresent.
He's still suti suti official.
He looks 30.
Yes, ni pesa bana.
But pesa, pesa,
Na
Presentation,
pesa,
presentation,
anajua
pesa.
eh.
kujibeba, anajua
Na pesa
Maze.
kujibeba.
pia, we.
Ule ni msee anaweza approach any brand awambie, "I want to market you, I want to work with you."
I want to market you. Now hakuna mtu ataargue.
Mi nakwambia Offset ni mkubwa, anajulikana worldwide. Kuna brand yenye itamwambia, "You Offset, we don't care.
But we don't know you.
We don't fucking care that you're Offset."
Hey, we don't know you.
Oh, damn.
Hey.
You get?
Yeah, it makes a lot of sense.
Presentation. Back
Nyi wote mnaomoka, but kuna levels.
to our topic. Society vile inakujudge,
In our perceive.
Yeah.
Yes.
inakuperceive.
Thank you.
Yeah.
The case of Beyonce and Cardi B, as a woman unataka kuwa kama nani?
Beyonce.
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 Why?
Money, presentation, respect.
Money, presentation, respect.
Yeah.
As much as unataka kukua dem pia, kumbuka hautakuwa dem,
Kwa body.
Body.
Hiyo si kitu ya daily.
hautakuwa baddie milele, bro.
Daily, yes.
Forever.
Yeah.
Angalia longevity, angalia mi nakwambia, angalia,
Kuna prime years ya madem.
Yeah.
unajua Cardi B is the Ashanti of now.
Yes. That's kind of Ashanti alikuwa woo.
Ashanti was a bad bitch back then.
Wacha tu.
Sahi Ashanti asikiki. Ashanti ana watu na scandal, sijui alikuwa cheated on, sijui alifanyiwa nini. How she packaged herself.
Yeah.
What?
Na ujue walianza hizo enzi na Beyonce.
So man,
Beyonce alikuwa Spice Girls. You know, this chick has been relevant forever juu ya presentation.
Ashanti,
Ashanti aliamua kuwa bad girl, bad girl ikaisha.
Hey.
You know?
We?
umeona?
It's quite tricky, man.
Now you see the point. Now you see, when the three A's, okay, when the three A's,
Eh. Eh. Come together.
We, hii topic hatuwezi maliza, guys.
We get it. Me, I totally get it from the point of presentation, how you present yourself and everything.
bro, but
I don't bring this up, but let me just say, Sitei Cardi B. Me personally, I don't be like Beyonce, okay? But I understand Cardi B. We are in this life to live.
True.
Beyonce is living. Cardi B is also living.
Yeah, everyone is living in their own way.
Everyone is living.
Cardi B is living, Beyonce is prospering.
Can I add another thing?
At the end of the day, are you happy?
Yeah, at the end of the day, you living life for you.
Are you okay? Can you manage a few things? Are you eating?
Yeah.
Are your kids okay?
Are you happy?
Yeah. Are you happy?
But will your kids in future be at a better place?
Because of the decisions you have made now.
Will my kids be in a better place because of the decisions I made before
Thank you. I have made now. Yes.
What do you think about
kuwa kubwa?
Yes.
Can I tell you something?
Rihanna, Carl?
Aya, it's good. Ni vizuri, napenda, napenda.
Thank you. What do you think about Rihanna?
Napenda.
What I think about Rihanna is tricky, man.
Unajua? Wait, Rihanna, Beyonce, Cardi B.
Wow.
Rihanna and Beyonce are the same. Ikifika ni packaging, ikifika ni branding, they know how to put themselves as women.
What about when it comes to speech?
But Rihanna alijua kucapture the bad girl side.
Let's talk about speech, the speech side of it.
For briefly, alipea watu tu kidogo tu a glimpse of it.
Na ilikuwa for business.
Yeah, and it was just a glimpse.
Music. For music.
Hakuwapea like lifestyle yake haikuwa bad girl. Like ni music yake ilikuwa noma, but ukimwangalia in real life hata hujui ako wapi.
Very innocent.
Alianza Fenty na amjui, you know, she's moving the way she moves in real life is not the way she
She's making silent
Ana make
moves in music.
moves.
moves. Ana make moves.
Yeah. But Cardi B ukimpata hadi TikTok, that's how she
Ah, na
Mnajua mnaenda off point.
is. Like
So
no,
she's like that.
point yenyu hapa ni presentation and stuff and stuff and
Yeah. Guys, hii topic hata hatuwezi maliza.
But unajua she owns a business, so how you present
stuff. Hatuwezi maliza.
Yo, hatuwezi maliza hii topic,
yourself when it's your business, it's like
Let people live their lives.
guys. Acha watu wa comment hapo kwa comment section juu tukiendelea hivi tutamaliza kesho.
Eh? Ehe.
Try revisit next time.
Yeah, guys, tuambie what you think about tattoos, kama story venye za Tasisi venye natuambia hapa kama ni cause of trauma ama
Tattoo ni trauma. Pattern ni trauma. Maybe can
You are sad.
whatever.
symbolic, but if it's a pattern, it's a trauma.
You are sad. You are sad.
Yeah, guys.
Can si symbolic trauma.
If wanasema ni beauty, jiangalie.
Beauty, utuambie ukweli. Kama ni beauty, mtuambie ukweli. Don't dance around the fact that it's beauty.
Jiangalie.
Mseme hii ni presentation.
Me can't have a pretty tattoo and not show it off.
Haya guys, we tutamaliza bana, tumalize, tumalize.
And you say it's for being pretty. Msiseme ati ni personal. You know?
Till next time guys.
It's not personal. It's an advertisement.
Bye.
Bye.